Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bibi yake Diamond ameweza kufanya interview. Amezungumza vitu vingi sana.
Okay.
Vitu vingi sana, lakini kikubwa ambacho tunataka tukizungumzie hapa ni vitu baadhi tu ambavyo kavizungumza, ambavyo tunaona vinaleta utata kwa watu wengi sana.
Ambavyo kaviongea. Okay.
Watu wanasema kwamba nani, bibi anasema kwamba beef la Diamond na ALIKIBA aliyesababisha ni Queen Darleen. Unaweza kujiuliza kivipi hapo?
Kivipi hapo ndo unaanza kuwaza Queen Darleen na yeye ndo alisababisha bifu la Diamond na unajua hata ile nani nini nani yule Ricardo Momo naye alisema kwamba hasira za Diamond kufanya mziki kwa bidii ni kwa sababu ya watoto wa Kariakoo walikuwa wanamkataa, wanamzomea hujui kuimba.
Kivipi hapo? Na Alikiba. Walimkataa kwamba hajui kuimba.
Kwa hiyo ndo akafanya mziki kwa hasira. Na watoto wa Kariakoo tunawajua ni kina Dully Sykes, wakina ALIKIBA, Linzizo, Queen Darleen pia alikuwa anaishi kule.
Alikiba.
Kwa maana yake ni watoto mojawapo wa Kariakoo.
Sasa unaambiwa kwamba kipindi nani bibi sasa jamani. Bibi yake Diamond Platnumz anaongea. Kwa hiyo msije mkasema together waliongea. Bibi wa Diamond Platnumz anaongea sasa.
Unanukuu.
Na nukuu kwamba anasema kipindi Diamond ana hustle, anapambana, na anasema kwamba mtu ambaye alikuwa karibu yake sana ni Ricardo Momo. Ricardo Momo ndo alikuwa anamshauri pambana nini, pambana, anampeleka huko, anampeleka huko, anampeleka huko, pambana. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Diamond mwenyewe alisema kwamba alifanya interview akasema kwamba mtu ambaye alikuwa anampambania nini, anamwelekeza huku pita huku pita huku ni Romy Jones.
Romy Jones ya.
Au Romy Jones alikuwa anashirikiana na Ricardo Momo eti?
Sijajua sasa hapo.
Au kipindi wanatoka nyumbani labda wanapitiana na Romy Jones, wanaenda bibi anaelewa wametoka na Ricardo Momo.
Kwa sababu
Au sio?
Kwa sababu nani Diamond kwenye haso zake za mziki, Romy Jones nanili Ricardo Momo hajawahi kumtaja kwamba nilikuwa na Ricardo Momo ananisaidia si nini kaende karudi, ila anasema mara nyingi sana anamuongelea mamake kwenye mziki, kumpambania mziki.
Hajawahi kumtaja.
Romy Jones walikuwa anapambana, anampeleka kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mjini kidogo, anamtoa yeye anaishi kule Tandale, anamleta mjini kidogo, anamwambia twende kuna huko kaangalia mazingira na haya, anampeleka watu club nini, ajifunze ni nyingi.
Hata picha zinazosambaa kwa Romy Jones pamoja na Diamond, video zile za mwanzo mwanzo yupo Romy Jones na Diamond mwenyewe.
Pamoja na Diamond. Yeah. Yeah, na Diamond mwenyewe.
Sasa bibi anasema Ricardo Momo ndo alikuwa anampambania sana. Sasa katika hustling zake za mziki, Diamond Platnumz bwana siku moja ana ame nani hivi ngoma nini alikuwa anamsikiliza bibi yake ngoma amerekodi.
Okay.
Sasa baadaye akachukua simu akampigia Queen Darleen bwana. Kipindi cha sasa Queen Darleen anatoka kimapenzi na Alikiba.
Mali.
Sasa anampigia Queen Darleen bwana, sister njoo bwana unisikilize bwana na mimi kidogo mdogo wako nimetoka kurekodi bwana.
Kurekodi ngoma.
Queen Darleen anasema chana na mimi. Sasa watu wakasema, bibi, hiyo hiyo unatengeneza kitu kibaya bibi, hilo ni bomu bibi.
Kwani hapo manake
Hata kama ilishatokea ni mambo ya kizamani bibi hayo.
Hata kama kweli ni kweli,
Lakini sasa watu wengine wakasema sasa kama bibi anasema Queen Darleen alikuwa anapigiwa simu na Diamond anasema achana na mimi, mbona sasa hivi yuko pale tena anasaidiwa tena bure kabisa, ndo msanii sijui ndo wa kwanza kabisa kuwa pale, yani kama ndugu.
Ni aje, inakuwaje? Ndugu ya sure.
Alafu ndo akaja Harmonize akasainiwa nini na nini na nini.
Na sio kwamba Harmonize ndo katangulia kabla ya Queen Darleen, ya wakina Queen wamekuja hivi katikati.
Harmonize akatangulia alafu akafuata Queen. Okay. Wamekuja kabla au sio? Mimi nilikuwa nadhania labda Queen Darleen alikuwepo tu yani.
Yani enda yani alichukuliwa yani Harmonize kama yani wa kwanza kabisa pale Wasafi yenyewe anatambulika alikuwa ni Konde Boy Harmonize.
Sio unajua yule ni ndugu. Yaani unajua Queen Darleen yupo kama ndugu. Harmonize. Okay.
Baadaye ndo akaanza kuleta mmoja mmoja na dada mtu akaingia ya.
Wakina Queen wakina nani? Sasa bibi anasema Diamond alikuwa anampigia Harmonize, anasema mimi niko busy bwana, achana na mimi. Sasa anasema anawasha gari, kipindi hicho anamiliki gari, anamtimulia vumbi. Anasema yule mdada mimi simpendi yule.
Ko manake
Simpendi kabisa yule. Alikuwa anamkataa kabisa Diamond.
mjukuu wake kwamba unamkataa kipindi hicho, manake Queen anamiliki ndinga, Mondi ndo hata hajatoka kimuziki.
Diamond alikuwa anamkataa kabisa.
Jamani.
Watu ndinga kitambo.
Watu jamani.
Na unaambiwa kwamba sasa kuna maneno ambayo yalikuwa ni ya chuki ambayo sasa yanasambazwa, yanatengenezwa kati ya Diamond na Alikiba.
Okay.
Sasa wakaja wakamsakizia nani? Wakamsakizia Idi Kwa sababu Idi ndo alikuwa anakaa sana wapi?
Idi Santos.
Anakaa sana Kariakoo.
Kariakoo.
Kwa akamwambia wewe ndo unapeleka kule maneno kwa Alikiba. Akasema sio mimi. Unaona, sio mimi. Sasa unajua tena yule Idi anasema ana kigugumizi. Sasa mtu mwenye kigugumizi ukimsingizia sana anakasirika, anakuwa na hasira za haraka.
Anakasirika. Wote hata wacheka hata nani wote wana kigugumizi wote, hata yule Ricardo Momo.
Ricardo Momo, unaona? Kwa sasa wakasema nani sasa ambaye anapeleka huko taarifa za uongo, anatoa huko maneno, anapeleka huko, anapeleka, anatoa kwa Alikiba, analeta huko, anatoa kwa Diamond, anapeleka. Akasema bibi akasema yani mimi simwamini sana wewe. Yule binti yule anarukaruka sana yule.
Ambaye ndo queen sasa.
Ambaye ndo queen sasa anarukaruka sana yule.
Okay.
Akitwa na mdogo wake njoo sikiliza, anasema achana mimi. Akitwa na mdogo wake njoo sikiliza bwana nyimbo zangu, achana na mimi. Anawasha gari anatimua vumbi. Unaona? Kwa anasema hili bifu ambalo lipo ni sababu Queen Darleen alikuwa anachukua maneno huku anapeleka kule, analeta kule, analeta kwa sababu ya kimapenzi. Anasema mpaka ikafikia wakati mamake Alikiba alikuwa mpendi sana Queen Darleen kwa sababu ni mchache mchache, yani mchonganishi mchonganishi, yani
Mchonganishi chonganishi. Mtoto wa mjini.
Mchonganishi mchonganishi, akamfukuza.
Akafukuzwa Queen Darleen. Akiwa kama vile yani kipindi hicho sasa ni mpenzi wa Alikiba, Mama akamwashia moto.
Mpenzi wa Alikiba. Akamwashia moto.
Okay.
Kama ambavyo ilivyo Hamisa na Diamond.
Na kama mama Dangote kumwashia Hamisa, okay?
Mama Dangote akawasha moto. Unaona? Kwa sasa haya maneno ya bibi ndugu yangu ukiyatafakari, wewe mwenyewe ulisikiza interview.
Yeah.
Ukiyatafakari
Unachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa.
Mama bibi anaongea mengi. Kwa sababu yani mpaka unasema bibi wa moto.
Kwa sababu anasema kwamba Diamond mziki hajajulia Tandale. Mziki kwanza kabisa kutambua kipaji ni pale walipokuwa anakaa bibi yake.
Bibi yake.
Ndio alikuwa naenda pale anamsikilizia bibi, njoo bwana, anakaa pale kitandani. Kitandani kwa bibi, anaanza kusikilizisha nyimbo nini, anamwambia pambana. Baadaye akapata pesa, akafungua kibanda. Kile kibanda akaanza kuuza watu wengi, mara Isma, mara sijui nani, mara nani, kikafilisika. Unaona, akamwambia sasa unaona umefungua kibanda kimefilisika. Sasa unatakiwa uanze kununua nyumba. Ukipata pesa nunua nyumba, nunua mashamba. Unaona? Nunua nyumba, nunua mashamba. Kipindi hicho sasa ndo anaanza sasa kupata pata tu hela.
Nunua mashamba Vipesa.
Vipesa. Akamwambia nunua nyumba, nunua mashamba. Kwa sasa inaonekana kumbe hawa watu wanajuana kitambo.
Ya, kitambo sana. Sasa kama ndo hizo stories zote Mondi bibi anasimulia, Mondi hata hajatoka, Mondi ndo kwanza anasikilizisha watu wa nyimbo wasikie. Ni sawa na wale wasanii wetu ambao mtaani wale underground ambao wanakuambia Mungu sikia ngoma yangu ni kali. Unasema of course koma mwanangu. Kwa hiyo maana yake yani ni toka zamani anafahamu mimi bibi yangu ni huyu hapa, babangu ni huku, maana yake hadi haso zote zile. Wanajua kwamba Diamond kapitia wapi. Lakini mbona sasa Diamond alikuwa hawai kwenye historia? Yani kwenye historia yake ya haso ni unajua Diamond ilikuwa ni kama 2018 ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa ambayo alifanyia kule kwao. Alisimulia mambo mengi sana. Yesu anampa Rukamba, anampa zawadi ya ndinga, ile aliteza. Aliongea mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, alivyoanza, nini haso zote mpaka akampata yule manager wake wa kwanza ambao pia ndo kwenye ngoma anaenda kamwambie yupo. Yani vyote aliweza kusimulia Diamond. Sasa mbona hao kina Ricardo Momo, Bibi wa nani hawataji? Hapo ndo nasema da kwa kweli siri, yani siri ya mtungi jua ni kata. Kwa sababu wewe ukiingilia sana ukaanza kuongea sana, mwisho wa siku unaanza kuitwa mchawi. Kwa hiyo inabidi mambo mengine unayaacha yapite.
Unavunga.
Unavunga tu, anasema da basi acha iende.
Hapo mimi sijui.
Hapo sijui kiukweli, ila nishaye kusikia Diamond alisha kusema hivi na unaye kasema hivi, basi acha tuchukue neno moja la mwisho. Huyo kasema hivi, unaishi nalo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.